Muda mwingine huwa nakaa na kuitazama hii dunia yenye kila aina ya mapambo. Kweli imependeza sana. Sijui alikuwa na maana gani yule aliyesema dunia ni tambara bovu. Lakini kinachonipa tabu na kunifanya nikose raha ni kifo. Hajakosea yule aliyesema kifo hakina huruma. Hakitizami huyu ni mtoto au huyu ni mama au huyu ni baba. Wangapi wameondoka na kuwaacha watoto wao wadogo sana, leo wanaitwa mayatima. Na pia yule amefiwa na mumewe, ameachiwa watoto wadogo sana, bado wanahitaji malezi ya wazazi wawili. Tizama pia kifo kilivyo, kimewachukua manabii wa Mungu na pia kimewachukua mawali wake pia. Tizama vile vile kifo kimewachukua wacha Mungu na kimewachukua wenye ujuzi pia. Hajakosea yule mja mwema aliyesema kifo ni mlango, kila nafsi itauingia. Pia kifo ni kikombe, kila nafsi itakinywea. Ndugu yangu, itakufikia siku isiyokuwa na jina. Mauti yatakapokukuta kwenye kitanda cha kamba utalazwa. Atakuja mkoshaji kwa ajili ya kukukosha. Atakuvulia hizo nguo zako na kuanza kutizama huo mwili wako. Zamani ulikuwa ukijivulia nguo mwenyewe, siku hiyo utavuliwa. Na atakuja na maji pia ya moto, atakumwagia huo mwili wako, ataanza kukosha. Zamani ulikuwa ukijikosha mwenyewe. Baada ya kumaliza kukukosha, watakuja watu watakuvisha sanda. Baada ya kumaliza kukuvisha sanda, watakuweka ndani ya jeneza tayari kwenda kuzikwa. Watakapolinyanyua jeneza wakaliweka juu ya mabega yao, nyuma utakuwa ukitizama. Kama utakuwa ni mama, utamtizama huyo mumeo uliyekuwa ukimpenda sana. Kama una watoto, utawatizama wanao pia uliyekuwa ukiwapenda sana. Leo unaondoka, unawaacha, hautoweza kuonana nao tena. Unaenda safari isiyokuwa na kurejea. Utaanza kulia ukifikiria, leo nimemwacha mume wangu, leo nimewaacha watoto wangu, leo nimemwacha baba yangu, na pia leo nimemwacha mama yangu, leo nimewaacha ndugu zangu, naondoka napelekwa kaburini. Watoto wangu wataishi maisha gani? Mumeo pia utakuwa ukiwaza na ukifikiri ataishi maisha gani, ataenda kumwoa nani? Na huyu atakayemuoa atakuja atawapa malezi ya kweli kweli wanao uliowaacha. Na pia kama wewe ni baba, wakati Unapelekwa kaburini, nyuma ukitizama umemwacha mkeo, na pia nyuma ukitizama umewaacha wanao, na pia nyuma ukitizama umewaacha ndugu zako, umemwacha baba yako, umewaacha ndugu zako. Utakuwa ukifikiria, leo nimemwacha mke wangu niliyekuwa napendana naye sana, nilikuwa nikilala naye kitanda kimoja, leo napelekwa kwenda kulazwa mwenyewe kaburini. Je, huyu mke wangu ataolewa na nani? Na atakayemuoa, je, atawalea wanao maisha ambayo ulikuwa ukiwalea wanao? Atawapenda upendo ambao wewe ulikuwa ukiwapenda wanao? Wakati huo umefikishwa kaburini, pengine labda mali yako uliyoikusanya duniani ndiyo imekusindikiza. Watakapokufikisha kaburini, wanao kwa uchungu wao mkubwa, hautakuwa na thamani yoyote, kwa kuwa watakuacha kaburini peke yako. Ukifikiria umeacha nyumba, ukifikiria umeacha wazazi, ukifikiria umeacha mazuri yote uliyoyatenda duniani. Pengine ulikuwa ni tajiri na magari, leo magari yako hayatukufaa. Pengine ulikuwa na nyumba nzuri, nyumba siku hiyo hazitokufaa. Hatokufaa yote yule, isipokuwa zitakazokufaa ni matendo yako ambayo umeyatenda duniani. Utakapowekwa kaburini, watu wamekwisha kufukia, watakuacha mwenyewe, watakujia malaika, watakuuliza, je, umeikusanya dunia ama dunia imekukusanya?
Dunia ama dunia imekukusanya? Ulighurika.
Ulighurika na dunia, ukaipenda dunia, ukafanya ya dunia, ukasahau kwamba ipo siku utakuja huku. Leo umekuja huku, je, Mola wako ni nani? Na pia kipi kibla chako? Na pia utaulizwa yupi mtume wako? Na pia utaulizwa kipi kitabu chako? Na pia utaulizwa ni kina nani ndugu zako? Kama haya yote utayasema, basi adhabu za wale malaika utaziepuka. Lakini kama utashindwa kuyasema haya yote, basi utapata adhabu kali, adhabu ambayo hujapata kuifikiria na wala kuota kwamba utapata adhabu kama ile. Kaburi ni nyumba ya giza. Duniani kulikuwa na mwanga, lakini kule kuna kiza kikubwa. Kaburini kuna nyoka, kaburini pia kuna nge. Kaburi ni nyumba ya kiu, hakuna maji kule. Kaburi ni nyumba ya njaa, hakuna chakula kule. Utakaa miaka utakayekaa mpaka amri ya Mungu itakapokuja, basi tutakuja tufufuliwe. Kilichokuwa chema, ili uepuke adhabu hizo za kaburini, ni kufanya yaliyokuwa mema ukiwa duniani, kuto kujisahau, kwani kuna ugumu unakuja. Kifo kimewekwa ili tukalipwe ujira wa vitendo vyetu tulivyovifanya. Kama utafanya amali zilizokuwa njema au matendo yaliyokuwa mema, basi utaenda ulipo uzuri, na hakuna uzuri zaidi ya kupewa pepo. Na kama ulifanya yaliyokuwa machafu duniani, basi adhabu yako itakuwa ni kali, na kesho utaingizwa motoni. Kilichokuwa chema, jali ndugu zako, usikate undugu. Pia wajali wazazi wako, fanya yaliyokuwa mema, usidharau kila unayemtizama mbele ya macho yako. Hapo utapata wema kwa Mungu wako. Huo ndiyo binadamu, ndiyo binadamu.